The playlist.
Yes, you already know, huh? Boys and girls, ladies and gentlemen, we done told you leo kwenye the playlist tutakuwa na mnyama mnyamwezi young, yes, NYANDU TOZI, Chin
Yeah.
Biz Gang Chin
Bees,
Yeah.
Busy.
Kababaye.
Yeah.
Hey, hey.
Kababaye amechinja sana hii chorus mzee.
Hey bana, thanks a lot brother Tambo, si unajua kwa ajili ya brother yangu nini, so inabidi tufanye vitu vizuri kwa sababu brother mwenyewe amefanya kitu kikubwa huko, so we have to do it.
Yeah. Yeah. I like that. Wakati anakugusa Nyandu uingie katika hii hapa ngoma double double.
Yeah.
Ah, ilikuwaje?
Kutokana na bro yeye mwenyewe alikuwa na feel vitu ambavyo nilikuwa navifanya kidogo, akaona kwamba naweza nikamweka mdogo wangu afu katokea kitu, lakini mwisho wa siku tunamshukuru Mungu kwamba kweli ameniweka kwenye kidude afu kidude kimetokea kitu
Yeah. Also double double.
Yeah.
I like that.
double double yani.
I like the vibe.
Yeah.
Ngoma fulani hivi ya moto sana na nini, ina unyama wake humu ndani, yeah.
Yeah.
E bana, inakuwaje mzazi NYANDU TOZI?
Yeah. Eh, bana, bless up Rasta kama kawa aile.
Kama kawa. Yeah, it's been a while mzazi, muda mrefu sana.
Yeah, long time, long time, bro.
Yes, zamani ilikuwa ni Dogo Hamidu.
Yeah.
Baadaye NYANDU TOZI.
Eh.
Kutoka Dogo Hamidu mpaka NYANDU TOZI ilikuwaje?
Umri unajua maisha nayo yanasogea na umri nao unasogea, so inabidi tu play part ambayo ipo sasa. So udogo ushapita, so tumekuja kwenye utu uzima. That's why ina sound NYANDU TOZI, Tozi wa matozi. Yeah.
NYANDU TOZI imetokana na nini?
Tozi, unajua Nyandu nilikuwa nayo tokea niko shule ya msingi. So yeah.
Yaani AKA ambayo ilikuwepo muda wote.
Kutokana na dress code switch lifestyle ambayo naisha busy Babylon, akanambia mwanangu, unajua wewe so nigga, unajua wewe tozi.
Yeah.
Tukienda kwenye upande mwingine.
Mr Blue akakujaza.
Yeah, man. Kwa hiyo busy wanapenda kuniita tozi. So ika sound NYANDU TOZI kutokana na the way lifestyle yangu ilivyo.
Yeah. At first wakati unaingia kwenye game long time ulikuwa unafanya kazi na Dudu Baya, ya?
Yeah.
Dogo Hamidu, na nadhani Dudu Baya ndo mtu ambaye alikuintroduce kwenye game ya Bongo Flava.
Na Dudu alinikuta mimi kwenye muziki.
Alikukuta.
Yeah.
Sasa mpaka ukaanza kufanya kazi na Dudu Baya ilikuwaje? Kwa sababu wakati umefanya na Dudu Baya ndo uli blow up, ndo watu wakaanza kumfahamu zaidi sana Dogo Hamidu wakati huo.
Kweli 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 kweli. Yeah, yes.
Yeah.
Dudu alinikuta mimi nimesainiwa kwenye lebo ya MJ Records.
Oh yeah.
Miaka hiyo naongelea, producer alikuwa Ludigo, ya Professor Ludigo, kulikuwa kuna mtu anaitwa Marlon Vinje, kulikuwa kuna, ni zamani kidogo.
Yeah, Professor. Yeah, way back. Sio kidogo, zamani sana.
Yeah, way back, back in the days, back in the days.
Sio kidogo.
Yeah, so Dudu alikuja pale kufanya yeye recorded ya album yake. So alivyokuja pale akakuta mimi nafanya vocal studio, alafu yeye yuko nje. Zamani ilikuwa mtu akirekodi, nyie lazima msubiri nje.
Mnakaa.
Yeah, kwa hiyo yeye alikuwa yuko nje alafu anasikia mimi nafanya vocal nyimbo ambayo nimeshirikishwa. Yaani kuna wasanii walikuja kulipa pale MJ Record wakaomba mimi nifanye verse kwenye nyimbo yao.
Yeah.
Kwa hiyo Dudu kafika studio anasikia dogo ana rap ndani, akamwambia MJ, so bwana huyo nani huyo? MJ akamwambia huyo kichwa changu nimekisaini hapa. Kwa hiyo nilivyomaliza kurekodi, nilivyotoka nje, MJ ndo akaniintroduce kwamba bwana huyo anaitwa Dudu Baya. So ana mazungumzo na wewe.
Oh yeah.
Kuanzia pale tukaendelea na mazungumzo mengine.
Oh yeah.
Yeah.
Kuingia MJ Records kipindi hiko haikuwa kitu rahisi. Na sio MJ Records tu, Bongo Records, Soundcrafters, FM Production kwa kina Mika Mwamba huko, ilikuwa ni kitu kikubwa sana.
Kweli kweli. Yeah. Yeah.
Haikuwa joke.
Sana sana sana.
Kitu gani ambacho ulikuwa nacho na ilikuwaje mpaka MJ akakuamini mpaka ukaingia MJ's Record?
Yeah. Yeah, unajua mwaka 99 kuelekea mwaka 2000 mtu anaitwa Soggy Doggy Anter, ni brother origin.
Yeah.
So Sogi alikuwa, mi nakutana naye kwenye maconcert ya shule nikiwa mdogo, yeye anasoma Jitegemee Secondary School. So zamani maconcert yalikuwa yanafanyika kwenye shule kama Tambaza, Azania, yani concert lazima ifanyike kwenye shule.
Yeah.
So nilikuwa naenda kufanya pale performance zangu nikiwa na Dully Sykes. Dully ndo mtu ambaye alinichukua kutoka mtaani kwenda kwenye concert za shule. So Dully ndo alinichukua mtaani, yeah.
Dully ndo alikuchukua akakupeleka kwenye concert. I like that.
Kipindi yeye ana nyimbo yake inaitwa Julieta, nakumbuka mwaka huo. Baada ya kufika Jiteute pale nikarekodi, I mean nikafanya show. Nilivyofanya show, Sogi akaniona kwa sababu yeye alikuwa kama kiongozi kwenye ile shule, yani katika wanamuziki ambao wanasoma pale, Sogi alikuwa na heshima fulani hivi. So Sogi akanambia, mdogo wangu, mimi sijali wewe ni mdogo au una uwezo gani, mimi nataka nikushirikishe kwenye ngoma yangu. For the first time mimi nafanya hiyo ngoma, nimeshirikishwa, yuko Niga J, yuko Unique Sister, yuko Kaz T, yeah, bado ninakutesa, wenesa nesa na bado ninakutesa.
Yes, I remember. Napiga pande zote mimi bado ninakutesa, wenesa nesa na bado ninakutesa.
Yeah, ile noma sana.
Jay alishinda sana mule ndani.
Yeah, pale alikuwa anaitwa Niga J.
Yeah, wewe ulikuja verse ya mwisho kwenye ile ngoma.
Yeah, mimi ndo kafungua Professor J, kaja Kaz T, mwana wa Komba.
Wa kwanza alikuwa Professor J, akaja Sogi.
Alikuja Sogi alidakiana na Suma G.
Alafu kaja Kaz T. Yeah, yes, yeah.
Yeah, alafu mimi kuna Unique Sister, yeah, way back.
Way way back man. Ilikuwa kwenye album ya Soggy Doggy hiyo. Yeah.
Yeah. So pale ndo nilipoanzia hustle yangu rasmi.
Oh yeah.
Kwa mabadala ya pale sasa mtu kama Nige J alikuwa ni brother ambaye kwa sasa ni Professor J. Nige alikuwa ni mtu ambaye Yani ananiibukia home kwamba da, mdogo wangu, unajua wewe una kitu fulani hivi.
Yeah.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba mimi naanza sanaa yangu nilipokelewa na wakongwe ambao yani wana heshima kubwa kwenye huu mziki.
Yeah.
So ndo watu walionipush. Kwa hiyo salute kwa Professor J, yeah, Soggy Doggy, yeah, Dully,
I like that. Kwa muda kuna muda fulani pia mwingi umekuwepo sana South Africa na nini.
yeah.
Then kule South Africa kuna wanao kibao, kuna misha ambazo zilikuwa zinaendelea kule.
Wengi, family, yeah.
Kuwepo South Africa, kitu gani ambacho kilikufanya ukadondoka SA South Africa?
Unajua zamani vijana wengi tulikuwa tuna dream kwamba Bongo hakuna mchongo wowote, lazima utembee, unajua. Kwa hiyo katika ujana unajua ndio maana wazee wanakwambia ujana ni maji ya moto. Kwa hiyo nikajikuta kwenye haso zangu mimi nikatokea nimehaso, nikatokea nchi ile, nikaishi pale kama miaka 2, nakumbuka ilikuwa ni 2000 hivi, 2001. Yeah, nikaishi pale kama miaka 2 hivi. Kuanzia pale ndo nikaanza connection kwamba mabraza wengi ambao niliwakuta nchi ile na mpaka sasa newcomer ambao wanaenda pale lazima wakute rekodi yangu kwenye ule mji.
Yeah.
Kwa hiyo na respect yangu mimi pale. Yeah.
Na kuna hood kule nazisikia 26 ni namba ambayo umekuwa unaitumia sana.
Yeah. Yeah, man.
Na katika video yako mpya hii Double Double kuna bajaji imepita imeandikwa 26, kuna daladala imeandikwa 26, bodaboda imeandikwa 26, alafu pia wana mwishoni umevaa t-shirt zimeandikwa 26 live.
Yeah. Yeah. Kuna gari, yeah, kuna boda boda. Yeah. Va 26 life. Yeah.
Na pia wakati video inaanza ile intro yake upo kama jela hivi.
Yeah. Yeah.
Yeah, kuna michoro michoro mingi sana zile graffiti and stuff like that. Alafu umevaa zile uniform za jela zile za rangi ya orange, alafu kuna namba hapa imeandikwa 20 2026.
6.
Yes.
Yeah.
Hii 26 ni kitu gani? Na by the way, kabla hujanijibu, pia umekuja na 26 music.
26 unajua ni namba.
Yeah.
Yeah. Nachokiongelea kwamba 26 ni namba ambayo imewakilisha dunia nzima, lakini kwa South Africa pale imegewa heshima tofauti. Yaani kwamba ukisound 26, Msauzi hata akiwa mtoto, akiwa bibi, akiwa babu, anajua nini unaongelea. Kwa hiyo 26 ni namba ambayo inawakilisha mtafutaji, mtu yote ambaye anatumia jasho lake, ana spend money ambayo yeye kaitafuta kwa njia zake. So 26 wa South wanaiheshimu kama mtafutaji, yani kwa Kiswahili kuongea shortcut ni mtu ambaye mpiganaji, sio lele mama, sio mtu wa kuslope zile. Yeah, kwa hiyo Wasauzi wanaiheshimu ile namba kama mtu fulani ambaye anafanya hustle zake. Kwa hiyo mimi nilivyofika pale kuna baadhi ya njia nilipitia mbili tatu za kimaisha. So mabraza, kutokana na umri wangu mimi nakumbuka naingia bichi lile nilikuwa yani ni mdogo kuliko madogo wote waliowahi kuingia kwenye bichi lile kwa njia tofauti ya kiko. Unajua mimi nimeenda pale zamani tulikuwa tunabinjuka. Tofauti na sasa hivi unaenda airport unagongewa passport si vitu gani. Zamani sisi tulifanyaga vitu vingi sana nje ya misimamo. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sasa tumegewa entry pale ya hatuna visa, hatuna nini, kwamba serikali yetu imeweza kutengeneza misingi ya urafiki mzuri ambao tunaingia tunatoka anytime.
Yeah, I like that.
Yeah.
Sawa, hiyo 26 pia inahusikana na gangs kule South Africa nasikia, na washikaji kuwepo ndani nini, na pia hata kwenye ngoma yako Double Double umesema amani kwa wanao ambao wako jela na nini.
Yeah. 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 Walokuwa jela, yeah.
Na hii ilishawahi kukukuta wewe kuingia jela kule?
Mimi mara ya kwanza pale nimeingia kuna jela inaitwa New Lock. Wabongo tunaita New York kwa sababu kila kitu unapatiwa, unachagua chakula, unagawa mavazi, yeah man.
Jela hiyo.
Kuna huduma unajaza asubuhi kitu nitakula nini leo. Unajua zile, yeah, una wakili unagewa. Kwa hiyo baada ya kuitwa New York, si tukaiita New York, yani the way maisha ambayo tumekutana nayo mule.
Ya Kinyamwezi.
Yeah. Kwa hiyo zamani ilikuwa ukikaa pale ukioverstay lazima ukamatwe, unawekwa kwenye selo and then unatafutiwa utaratibu wa kurudishwa kwenu. So mimi niliingia pale kwenye jela zao kwa sababu nili overstay, nikaingia pale nikaishi siku ambazo nitakiwa niishi, then nikarudishwa kuja Tanzania. Kwa hiyo 26 niliipatia mule katika maisha ambayo niliishi.
26 ilikuwepo jela?
Yaani ndo namba ambayo nimepatiwa nikiwa pale.
Ikiwa pale.
Yeah man.
Oh yeah. Na nasikia pia kule ni kama zile gang za Marekani, watu wa blood, watu wa
Yeah. Watu wanaishi kwa codes.
Clips.
Yani namaanisha kuna 27, kuna 28, kuna 29.
yes. Kwa sababu nasikia pia kule kuna 27 na kuna 28. 27, 26 hawezi kwenda 27 wala 28. Ila 27 anaweza kaja 20.
Yeah. Kwa sababu 27 anatumia silaha, 27 anaua, anafanya vitu vingi.
M to the P huyo.
26 unajua imebalance.
Alikimbia though.
Yeah, 26 ina balance kwa sababu sifanyi tukio baya, mimi natetea maisha yangu. Na ndio maana Wasauzi katika namba zote wanaiheshimu 26 kwa sababu haiendi kinyume na sheria.
Oh yeah.
Yeah man. 27, 28 ni watu ambao wanafanya maamuzi kutoka kichwani kwao.
Oh yeah, I like that. Sawa.
Yeah.
Lakini katika video yako Double Double Namba 26 imeonekana sana.
Yeah. Sana, yeah.
Lakini bima ambalo umepanda wewe na P Majani ni 7 series.
Yeah, na Majani. Yeah. Yeah.
Lakini bodaboda, daladala, bajaji ni zote 26. Hamkutaka kutafuta 6 series?
Sisi tulichomaanisha Majani ndo ka play part kama 27 kanifuata 26. Unajua wenzetu kule 27 anaweza kumchukua jela 26.
I like that.
Kwa hiyo tumeenda kama Yeah.
Exclusive right here.
Kwa hiyo ile tumeimaanisha kwamba aliyenifuata mimi ana namba kubwa kuliko mimi. Ndio maana kaweza kunifuata pale.
Yeah, na kwa nini P Majani kwenye katokea kama video? I mean ametokea kwenye video.
Unajua mimi Majani ndo producer wa kwanza kurekodi sauti yangu. Kwa hiyo pia nimepata kama blessed kwamba nimeshirikishwa na star, nimekutana na wakongwe na pia producer ni mtu mkali. Kwa hiyo Majani mwenyewe alishangaa siku ya kwanza anafika studio pale, ilikuwa Bongo Records, bado haijawa Bongo Record. Alikuwa anafanya studio like yani home tu, unajua Majani kwa sababu Yeah.
Kenyama.
Yani yeye pale ni nyumbani kwao. Kwa hiyo Majani alichokifanya alivyoniona tu mara ya kwanza akawaambia kina Sogi, kina Jizi kwamba bwana huyu dogo anaweza kurap huyu, unajua.
Mikwala yake.
Kama kawaida yake unajua hiyo mzee, zile mzee huyu anaweza mzee huyu.
Mzee anaweza kurap huyu mzee. Mzee nimegonga mdundo mzee.
Yeah.
Mzee unakaa huyu.
Kwa hiyo Majani alinipitisha siku ya kwanza kabisa na akanambia any time inatakiwa uwe unakuja hapa studio. Kwa hiyo kabla ya kwenda MJ nilikuwa nashinda sana kwa Majani.
Oh yeah?
Kwa hiyo nikaona nimpe heshima yake.
I like that.
Yeah.
The Playlist.